Mr. Speaker. Chenye amesema leo ndiye atasema kesho, Mr. Speaker. Hii siasa imekuwa nzito. Baba amechanganyisha mpaka kina Moshi, hata wajielewi. Amezinga mpaka kina Kamau wa Kisumu, wajielewi. Hao watu wajielewi. Mr. Speaker, you will never reduce Raila Amolo Odinga to an ethnic leader. Raila Amolo Odinga is not an ethnic leader. Raila Amolo Odinga ni character ambaye anapigiwa kura na Wakenya wote.
Seconds mbili. Seconds mbili.
Mr. Speaker, baba anapata kura Nyanza, anapata kura Western, anapata kura Mombasa, anapata kura Turkana, anapata kura hapa Nairobi na kabila zote zinampigia. You cannot reduce Raila Amolo Odinga as an ethnic leader. Na nataka baba is both an international leader and a national leader. Hiyo ndio lazima ujue. Sasa zile unapiga siasa hapa, usitupigie siasa ati baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa Jaluo. You are demeaning the value of Raila Amolo Odinga. Hiyo swali nitachukua after nikishamaliza.
Asante sana Mr. Speaker. Seconds mbili tu peke yake. Oh, Mr. Wilson Obiero. Mimi kama mmoja kama wana hawa najielewa. Yaani nalewa.
Unajielewa.
Najielewa, nalewa yani najua Naelewa.
Unaelewa.
So mimi mmoja kama wana hawa Mr. Wilson Obiero. Naelewa na support Raila Amolo Odinga. Si usisema ati tuko hivi na hivi na hivi. Mimi niko Raila.
Sawa. Mr. Speaker, Omosh anajielewa lakini siasa imemkanganya. Siasa ndio imemkanganya lakini anajielewa.
Aje.
Mr. Speaker, anajielewa lakini siasa ndio imekuwa mzito mpaka ikamkanganya.
Nalewa.
Kesho atasema hii, leo aseme ile ingine, kesho kutwa aseme ile ingine. He is not consistent in his flow of information.
Can you speak in Kiswahili, Mr.
Anajichanganya, Mr. Speaker.
Speaker?
So Mr. Speaker, anybody who is purporting to inherit Raila Amolo Odinga when Raila Amolo Odinga is still kicking and breathing, forget. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya tunaheshimu Raila Amolo Odinga. Watu wa international community wanaheshimu Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani ukuje hapa tu Kenya utuambie unataka kuinherit Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga bado ana kick?
Ni nani?
Wewe ni nani?
Baba.
Ati unataka kuinherit Raila Amolo Odinga, unakimbia na magari, ati unatafuta support, unazunguka nchi.
Ni nani?
Nani?
My friend, be relax.
Tutaje nani?
Baba ni baba.
Relax now, kama baba bado na breathe Raila Amolo Odinga Guambo. Relax.
Hakuna mwenye anavaa nguo yake.
Relax, ukae kwako, ukunywe boza yako, ukunywe soda yako na pombe yako pole pole. Lakini ukijigamba ati pia unazunguka na magari nchi mzima, ukisema sijui nini, mimi ndo na inherit baba, uko na mali baba amekaa kalala, akaongea na Mungu.
Itatoboka.
Wewe huwezi angalia hata na macho yako uone huko juu.
Piga swali.
Swali. Pika swali.
Raila Amolo Odinga anaongea na Mungu. Uongo.
Mr. Speaker, swali tu.
Ni maombi, ni maombi, ni maombi.
Si wewe ulisema hivi. Wacha yeye aulize swali yake.
Anapiganga dua asubuhi.
Oh, asante sana Mr. Speaker.
Anapiganga dua asubuhi.
Mimi ningependa kwa Honorable Obiero, Wilson Obiero, aniambie, unajua wacha kutuongelesha kimombo. Tuambie tu ni nani anazunguka na gari akitaka kuinherit
Sawa,
Aende angalie kwa kamusi.
Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, lazima. This is a debate parliament.
Aende angalie kwa kamusi.
Hey, lazima tuambie ni nani.
sasa Mr.
Haya, Mr.
Speaker,
Speaker, swali.
Omoshi, ulize swali yako.
Nimesikia hii, niulize swali. Swali yangu kwa memba. Umesema Raila Amolo Odinga akilala, akiomba Mungu na kuomba free. Nikisema hapo Jakaranga. Tumeanza kuomba Mungu 1992. Tukaomba Mungu bila from 1992 hadi 2022. Tukiomba tu hizo ni miaka ngapi? Hizo ni miaka ngapi? Miaka 32 tukiomba Mungu. So mimi nakuambia hivi, miaka 30. Mimi nakuambia hivi, Mungu yenye najua, Mungu ya sahi na Mungu ile ya kitambo. Raila Odinga ameomba Mungu, akaomba Mungu, akaomba Mungu, tukamsaidia kuomba Mungu, lakini Mungu hajasikia. So mambo ya Raila Odinga kuomba Mungu hapo toka kabisa.
Mr. Speaker, hilo swali si swali la kujibu kwa sababu ambaye mtu anauliza swali pia ni mkafiri, Mr. Speaker. Kwa sababu gani, Mr. Speaker?
Asalamu alaykum.
Huyu mtu alikuwa Mkristo juzi, leo hii ni Muislamu. Kesho yake atakuwa Mkristo.
Inshallah, inshallah.
Huyu ni mkafiri ambaye hajielewi, Mr. Speaker. Sasa hana uwezo wa kuuliza swali kama hili, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Swali yangu Obiero.
Mr. Speaker, swali la huyu rafiki yangu Mr.
Ya usijibu.
Speaker, ni swali la huyu mtu ni kama anataka animjibu kwa njia fulani.
Yenye anataka.
Hili ni kiwanja kia siasa. Asiponielewa akuje kwangu wakati inayofaa nimfafanulie kinagaubaga, lakini wakati wa sahihi anielewe vile ninavyolisema, na sababu hili ni kiwanja la siasa.
Siasa.
So mimi I'm very keen with what I'm trying to put through. What I'm saying is this. In the current political dispensation, be very careful with how you trade when still Raila Amolo Odinga is still alive. Be very careful.
Nikaa kuchukua mtoto wa manager kuweka mtoto
Na kama unajaribu kucheza na hiyo siasa na kuona mapema, uwe we ni MP, uwe we ni governor, uwe we ni minister, uwe we ni nani, jichunge. Because Baba can dismantle you in any way at any time with any means.
Kuomba.
So as Raila leaves Kenya for AU job, ahendi kufanyia Wakenya kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo.
Ambassador Uganda
Aendi kufanyia Wajaluo kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo. Aendi kufanyia mtu fulani kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo. So wewe na ukiritimba yako na utamu na uchoyo yako na tumbo yako usipeleke Raila Amolo Odinga. Sababu kitu atafanya itakusaidia leo, kesho na siku za usoni. Na sisi si wewe peke yako, ni Wakenya wote, Waafrika wote na even outside Africa.
na Raila amesema akienda AU Uganda ananunua inakuwa Kenya.
So Mr. Speaker, nikisummarize na mambo ya corruption. Mr. Speaker, vile Mosha amejaribu kusema, corruption inaanzia wewe.
Bwana mimi najua sana.
Nyinyi vile mko hapa kwanza, nyinyi ni wakora wote.
Ah, mimi sio mkora wewe.
Obiero. Hii ni kawaida, corruption starts with us.
Mimi nakwambia ukweli, corruption starts with you. And the solution for usiblame ati sijui nani ni mcorrupt. All of us Kenyans are corrupt. Unaweza dharau polisi, unaweza dharau president, unaweza dharau mwanabunge, but corruption starts with us, Mr.
Piga. Wewe ni mkora.
Speaker. The moment we can be in an environment that we talk about corruption in a positive way, then tusaidia kumaliza corruption. But Mr. Speaker, next time nikimaliza hivi, in as much as we can also blame ourselves, sheria ya Kenya, the chapter 1 kuna sovereignty of the people and the supremacy of the constitution, Mr. Speaker. The people are supreme, Mr. The people are the people having the power. But as a result of leadership, Mr. Speaker, we delegate our powers to the elected leaders, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I am directing my point to the elected leaders, particularly the National Assembly and the Senate, Mr. Speaker. If these people can be bought in the National Assembly, Mr. Speaker, and they bring legislations that kills us, then they are the people who also propelling corruption, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tumesikia wakati finance bill ilikuwa, Mr. Speaker, ile ilipita. Tunasikia tu, mimi sina evidence, Mr. Speaker, kuwa wabunge wetu walinunuliwa milioni ngapi ili wa pass bill, Mr. Speaker. I am appealing to the legislators in this country. It is you that if you work hard and you convince the Speaker of the National Assembly and other arms of government, you can help us weed away corruption. But if you leaders, right from MCA, Mr. Speaker, to governorship, Mr. Speaker, you continue with corruption by being bought, passing fake legislations, corruption haitaisha. Na wewe kama Mkenya pia uko na jukumu moja. Ongea, usiseme tu mambo ya corruption, yet you are there also propelling corruption. Usipinge na wewe unafanya. So Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi. As I wind up, one, any Kenyan who understands the politics of Kenya, be very careful with how you handle Raila Amolo Odinga.
Obiero Thornwell.
Because, Mr. Speaker, you know, I'm summarizing Raila Amolo Odinga. Today, we are enjoying the fights of Raila Amolo Odinga by having our voice being heard through Bunge la Mwananchi. Kama Raila Amolo Odinga angekuwa, ungekuwa sasa umepigwa teke, uko kwako na bibi yako na kuku zako.
Sawa, Obiero sawa.
Ni ukweli. Au kama Raila Amolo Odinga angepigania hii freedom tunaenjoy saa hii, kama Raila Amolo Odinga angekuwa, hata Ruto angekuwa president. Kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye alipigilia multipartyism. Ruto alipigilia multipartyism. Si alikuwa Sugoi. Na nyinyi wote ambao hapo mko hapa na ma MPs, kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, hatungekuwa na governor wa hizi county, hata ma MCAs hatungekuwa nayo. Kama kulikuwa Raila Amolo Odinga, Hizi media zingekuwa hazishiki kitu, mngekuwa mnakanyago kama gunia.
Waambie, waambie. Waambie.
Hamngekuwa mnashika hizo vitu zenyu, mngekuwa mnakanyaga na mnawekwa ndani. Because Raila Amolo Odinga fought for those freedoms, we have to be very keen with how we have Raila Amolo Odinga. And if you are attempted in any way destructing the school of Raila Amolo Odinga, we will destruct you as early as yesterday. Thank you, Mr. Speaker.
Number 2. Hey,